We, ladies and gentlemen, mambo imechemka. Rachel inasemekana hakuwahi taka Otuoma kabisa, ati alikuwa anamtumia kutengeza pesa. Sasa wacheni niwasomee huu ujumbe, na huu ujumbe umeandikwa na kademu ambao kanaitwa Milka Nechesa. Na Milka Nechesa ameandika ujumbe huu 5 hours ago, na hivi ndio amesema, na akasema yeye hana lawyer na ogopi mtu, na akasema mpaka location na akashia kila kitu. We, hey! Sasa chai ndio hii guys, chai ni moto. Sasa amesema hivi, Rachel never loved Otuoma as you are trying to force us believe. She was using the poor boy as a cash cow. Though Otuoma's condition, Rachel received millions of shillings. This is why she never wanted Otuoma's family near him, because they would demand for accountability over Otuoma's money. Even the love and care she was showing before the cameras during interviews was just PR, meant to whip emotions and attract more millions of bobs. Hey, hey. Kwa wenye hawajui PR, PR na yani ni kuchezwa. PR ni kama ni kuchezwa. Aya, in private she bullied that boy. Sasa Otuoma. We know these women bana, especially these dark ones that bleach their skin to appear white. Yo, Jesus of Nazareth. Aha. Tuendelee. Aya, if they can't stick with a man after he become broke, what makes you think she can live with an incapacitated and unproductive cabbage man that she'll have to carry around and feed like a toddler? Eh? Hiyo jina ni ngumu. Ati ameandika hiyo kizungu manze. Ameandika hapo aje incapacitated. Hey. Ameandika aje ni ngumu. He. Alafu hapa anaendelea na anasema, wi haki ya Mungu. Anasema stop showering Rachel with fake praises, which normal wife will bar your mother from seeing her sick son. I know Rachel is not mourning Otuoma. She is only worried about how she will survive now that the cash cow is no more. Anyway, rest in peace our champ Otuoma. We, sasa mumesikia mambo imechemka. Sasa kwa wenye hawajasikia hii kizungu, hii kizungu ni mudhito bwana. Eh? Sasa Milka anajaribu kusema ati Otuoma alikuwa anatumika kama kitega uchumi. Lakini mimi nakataana na hayo. Kwa sababu guys, this lady she has suffered with Otuoma. Tangu Otuoma akuwe mgonjwa. Mumesikia vizuri sana kwa interview Rachel akisema mamake mzazi hajawahi taka kumuona. Hajawahi taka kuona kijana wake. Amekuwa akistruggle na Otuoma for so long. Na mimi wacheni nipee Rachel maua yake wakati ambao ako hai. Rachel, you did a very good job. Congratulations. May you never lack. Let them talk. My friend, they will talk a lot. Let them talk. Wacha Rachel, wewe wasikize ikitokelezea hii masikio ingine. Let them be. Kama ni kukufa wacha wakufe. Don't even try to reply to them. No. Silence is the best weapon for you, Rachel, okay? Hata saa hii usishindiane. Wewe ndio unajua ile upendo ulikuwa nayo kwa Otuoma. Na Rachel, najua wewe unajua sasa ubaya tushatobolewa siri. Tumeambiwa uko na mapesa mingi sana. So guys, mumeona Peter Kioi ameweza kuchimbua mambo. Guys, msiwahi ambia Peter Kioi siri zenu kwa sababu hata mumupee pesa ngapi asiongee, ataongea. My friend Peter Kioi ataongea.
Peter Kioi amekuja akatuambia, oh, mnajua Rachel hata alikuwa anataka sijui Otuoma akufe, sijui ameshatenga milioni, ametenga milioni, ametenga, ametenga. Inasemekana Rachel ametenga, ametenga, ametenga pesa. Rachel sahi as we speak right now guys, Rachel ashajengea Otuoma nyumba. Mnaongea nini? Mnaongea sana. Rachel sahi ana drive. Rachel sahi ako na my Airbnb zake. Rachel sahi ako na mamilioni kwa ma account. Rachel sahi ile kitu inamsumbua tu, anasema why my husband had gone. Rachel alikuwa anapenda bwanake na walikuwa na furaha sana. Hebu angalieni hiyo smile. Angalieni tu hiyo smile. Is that a plastic smile, man? Hapa ni wakiwa well up, wakiwa hawana bado Otuoma hajakuwa mgonjwa. Saa yenye walikuwa wanaishi tu hivyo, eh? Kuishi na Mujaluo ni gharama. Mujaluo na guys, Na wale watu wenye wako na wivu na Rachel ni wanawake. Sijui ni kwa nini mlikuwa mnataka Otuoma ama mlikuwa mnataka aje, eh? Wenye mko na wivu sana ni madem. Ai, hebu angalia hiyo picha manzi. Hapo walikuwa wapi? Hapo hawakuwa hapo wamemaliza kuoana na harusi, hata pete mnaziona kwa mkono. Ona vile tu walikuwa wanapendana, ona tu. Yaani mpaka walikuwa wanavaa matching matching. Nyi mnacheza nini? Mnasema nini? Ni nini mbaya na Wakenya? Wachaneni na huyu msichana wa wenyewe, hata kama pesa ametenga, wachaneni na yeye, aende huko, nini? Aende huko aenjoy. Na kwanza hakuna pesa ya matanga itatumiwa ati oh mama ya Otuoma ama itumiwe nini. Sisi tulikuwa tunajua Rachel, pesa ya matanga yote my friend itaenda kwa Rachel, na Rachel ndio atapanga hiyo mazishi. Mupende msipende. Wacha hivyo mnamwambia asikuje kwa mazishi yenu. Kwa taarifa yenu ndio hiyo habari. Sasa mtatufanya na mujue ni sisi tutakuja kumuzika sisi kama ma TikTokers. Mnaona vile tulikuwa tunamchangia, tunampeleka hosi, tunawapeleka vacation, tunawabaia kila kitu, tunatengenezesha Rachel vidole, tunamtengenezesha nini, tunawaambia wavae nguo zinafanana. Hivyo hivyo ndio mtatuona kwa matanga, kwa maziko lazima. So manzi, mimi nitasimama na Rachel. Rachel, congratulations and bravo. Hakuna mwanamke anaweza fanya vile umefanya. Let them speak. Wanaongea kwa sababu hawawezi fikia hiyo gazi yako. They can't afford what you did to your hubby. Rachel, acha mimi nimalizie hapo na Mon. Ebu Rachel mourn na amani. Don't listen to these people. Wanaongea hivyo ndio usikie uchungu, ndio ukuja kwa mitandao, lakini nyamaza, Mungu akupiganie. Sawa Rachel? Sawa, bye Rachel.